When God is planning to bless the obedient, one who obeys him, there are benefits of obeying God. Unapomtii Mungu kuna faida. Kuna vitu Mungu atapeana kwa watu, lakini kuna vitu muhimu Mungu atapeana kwa wale wanaomtii na kumsikiliza na kumfuata. For example, nikiwa naenda Tanzania na namwombea yule mwanangu, namwambia kaa hapa mpaka nirudi. It is a very big responsibility. Then what I do is to ask God to take my spirit in ministry here and give it to him. So it is not what he wants. It is what God wants in me that is being done in him, through him, to you. Because he obeys me. When you obey God, he will reveal to you great and mighty things. Hajawahi kuonyesha mtu mwingine, atakuonyesha wewe na atakubariki kwa kiwango hicho hicho. Obedience has a price. Obedience has a price. There is no obedience that goes for waste. Watu wengi wanatamani kumtumikia Mungu na kutembea na Mungu na hawako tayari kumtii Mungu na kumfuata Mungu. Hata mwana asiyetii babake na kumfuata babake hawezi kubarikiwa kwa ukamilifu na baba yake. Vile vile wanaotii Mungu na kumfuata Mungu huingia kwa mipango ya Mungu na wanabarikiwa kwa mipango ya Mungu, sio mipango yao, ya Mungu. Remember, God has a plan. Heaven has a plan.